Mhashamu Baba Askofu Ludovick Minde wa Jimbo Katoliki la Moshi, Mhashamu Makamu wa Askofu, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, pamoja na familia na ndugu wote wa marehemu, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa shemasi, waheshimiwa masista, Mheshimiwa Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliopo hapa, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri kama mlivyotambulishwa, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, nimewaona maprofesa na wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nimemuona pia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mstaafu Mheshimiwa Uto, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Kilimanjaro, kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wa halmashauri ya walei parokia, waamini na waombolezaji wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza nami niungane na wote walionitangulia kuzungumza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametukusanya hapa kumsindikiza mama yetu ambaye amemuita kwake. Tumpigie Mungu makofi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wote wakuu wa serikali walioko madarakani na waliostaafu, na nitaomba nitaje wachache maana wamenituma salamu moja kwa moja pale jana. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, mawaziri, naibu mawaziri, viongozi wa chama na serikali katika mkoa huu wa Kilimanjaro na wilaya ya Rombo, pamoja na mimi mwenyewe na familia yangu. Tunatoa pole sana kwako Profesa Mkenda na familia yote, ndugu, jamaa, majirani na wote walioguswa na msiba huu mkubwa. Tumekuja kujumuika nanyi kumsindikiza na kumwombea mama yetu pumziko la amani. Lakini pia tumekuja kuiombea faraja familia na wafiwa wote, ili Mwenyezi Mungu awape nguvu za kuupokea msiba huu mzito kwa imani. Hakika ni jambo gumu kuondokewa na mzazi. Ninalifahamu, maana mimi Mungu alishaita wote. Lakini kifo ni hatima ya kila mtu aliyezaliwa na mwanamke. Na sisi wote tuko njiani na hatujui nani anayefuata. Kuna mtu ambaye yuko tayari kumfuata huyu mama sasa hivi? Lakini la msingi tumuombe Mungu atujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Na haya maneno yanatoka Zaburi ya 90 aya ile ya 12. Sisi kwa upande wa serikali tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mama huyu ambaye alituzalia Mheshimiwa Profesa Mkenda, waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, ambaye amekuwa mtendaji na kiongozi mahiri sana katika utumishi wa umma tangu alipokuwa anafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara moja na mimi, idara ya uchumi, na katika nafasi mbalimbali pia alizoshika serikalini. Mama huyu ametuachia pia watoto wengine tunawaona hapa, na tuko wengi, kumbe hawapo na akina Mtaka pia, ambao tunatumikia nchi yetu katika sehemu mbalimbali. Na hakika taifa linaendelea kufaidi matunda ya malezi bora, nidhamu, kujituma, lakini pia hata kujitoa kwa ajili ya familia. Tumejifunza pia uchapakazi kwa huyu mama. Kwa hiyo tunaendelea kufaidi matunda ya huyu mama, na tunawaomba sasa wazazi wote tujifunze kutoka kwa mama huyu ambaye sasa amemrudia muumba wake. Nasi tufanye jitihada kusomesha watoto, kuwafundisha maadili mema, kushika dini yao kiadilifu na kufanya kazi kwa bidii kwa faida yetu wenyewe, familia na taifa. Aidha, napenda nichukue nafasi hii kumpongeza sana Profesa Adolf Mkenda na wanafamilia wote kwa jitihada kubwa ambazo mmefanya kumhudumia mama na kumuuguza kwa upendo marehemu mama yenu. Mimi binafsi ninashuhudia, niliwakuta hospitali ya Taifa Muhimbili pale taasisi ya Jakaya Kikwete ya masuala ya moyo, mkimuuguza mama, na mlifanya kila mliloweza. Mmempeleka pia katika hospitali mbalimbali ndani na nje ya nchi. Na hivi ndivyo anavyostahili kutendewa mzazi yeyote na wanaye na ndugu wa karibu. Nataka niwaambie jambo moja. Nilipopata taarifa kwamba mama anaumwa, nilikwenda pale JKCI kumsalimu. Nilipata nafasi ya kusali naye pamoja. Sijui kama mnaiona hii picha yake iliyoko hapa. Naomba wote muiangalie vizuri. Huyu mama pamoja na kuumwa kwake alinipokea kwa upendo mkubwa sana. Tabasamu hilo ni tabasamu la kweli, ni tabasamu takatifu. Si mnajua wengine watu naonyesha meno lakini ni kama mbwa. Mbwa anataka kukung'ata lakini bado anakuonyesha meno. Lakini tabasamu la huyu mama linatoka moyoni, ni la upendo mkubwa kweli. Kwa hiyo nataka kuwaomba familia yote ya Mkenda, ninataka kuwaomba sana, pelekeni tabasamu hilo la upendo wa mama kwa watu wengine waliokosa furaha, waliokosa amani. Mimi ndicho nilipata kwa mama. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania wote, Wanarombo wote ambao bado mmebahatika kuwa na wazazi walio hai, muwatunze kwa upendo, muwatunze kwa bidii zote, kwa maana wao ndio mawakili wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo lingine ni msisitizo, baada ya homilia nzuri ya Mhashamu Baba Askofu, ni msisitizo tu, na hili linatuhusu sisi tuliobaki. Yatupasa nasi tujiandae kumrudia Muumba wetu, maana tumeambiwa hatujui siku wala saa zamu yetu itakapofika. Niliwauliza hapa, nani yuko tayari kumfuata mama? Sikuona hata mkono hata mmoja.
Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitahidi kuishi vema na binadamu wenzake na kufanya kazi kwa bidii katika nafasi zetu mbalimbali ili kutoa mchango mzuri kwa familia na taifa, ili tuweze kuacha historia nzuri na mifano bora ya kuigwa na jamii inayotuzunguka. Mama huyu yeye amemaliza kazi yake, na bila shaka, na ndicho tunachomsihi Mungu ampatie tuzo kwa jitihada kubwa ambazo amefanya kumpendeza Mungu na jirani zake wakati alipokuwa akiishi nasi. Naomba nimalizie. Serikali inaendelea kuwapa pole wafiwa wote na muwe na tumaini la kukutana na mama yetu Sekunda Massawe huko mbinguni. Asante sana Baba Askofu kwa misa na mafundisho mazuri sana. Nasi zamu yetu basi tubahatike kusindikizwa na umati mkubwa kama huu, kama ulivyosema. Nimeshiriki mazishi mengi. Wakati mnaingia Mhashamu Baba Askofu, nimejaribu kuhesabu mapadri, mwisho nikaacha walivyo wengi. Lakini ukiangalia mpaka kule nje watu wamejaa. Je, wewe na mimi tutasindikizwaje? Na tutaacha nini? Tutakumbukwa kwa lipi jema? Kwa hiyo ninawashukuru wote mliojitokeza kuwafariji wafiwa tangu kuugua kwake mama, lakini pia msiba ulipotokea kule Dar es Salaam na hadi kuleta mwili wake hapa kijijini. Lakini nawashukuru ninyi nyote mliofika kumuaga na kumsindikiza mama kwenye safari yake ya mwisho. Tunamwombea mama yetu ili roho yake ipate rehema kwa Mungu na ipokelewe mbinguni miongoni mwa watakatifu. Roho ya milele, raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Wanakwaya, sijui mnaweza mkanisaidia. E Maria uwako e.
Niwashukuru sana wa